Zangu wanasimba wa Singida, kwanza niwapongeze sana kwa kuitikia kwa wingi kuja kwenye mkutano huu. Lilikuwa ni tukio la ghafla, lakini mmeitikia kwa wingi, na hii inaonyesha ni jinsi gani mna mapenzi, mna imani na timu yenu ya Simba Sports Club. Jioni jana tukiwa mazoezini pale uwanja wa Peoples, nikazungumza na viongozi wa Simba Singida, nikawaambia kesho ninaomba kuonana na wanasimba tuzungumze mawili matatu kuhusiana na Simba yetu. Moja ya sababu iliyonifanya nitake kuja kuzungumza nanyi wanasimba, kwa sababu tangu nimeanza kazi hii ya kuisemea timu yenu hatujawahi kukutana, hatujawahi kuonana namna hii mitaani na kuzungumza sisi kama wanasimba. Nimeshakuja hapa mara mbili, mechi ya kwanza ya 1-1 ya Peter Banda, mechi ya pili tukaibuka na ushindi wa magoli 2. Hii ni mechi ya tatu. Nikasema haitokuwa busara hata kidogo niwe naenda Singida alafu siendi kuzungumza ama kuonana na wanasingida. Kuonana uwanjani haitoshi. Tunatakiwa ama natakiwa niwafuate wanasimba katika maeneo yao kwenda kuzungumza nao. Na ndio maana hii leo nimefika hapa kuja kuzungumza nanyi wanasimba, lakini tutambuane zaidi. Tunaonana kwenye mitandao, tunaonana uwanjani, lakini haitoshi. Inafaa kumfuata kila mtu katika tawi lake, kila mtu katika mtaa wake, kila mtu katika eneo lake la kazi, kwa ajili ya kufahamiana na kwa ajili ya kutambuana zaidi. Na ndio maana hii leo niko hapa kwa ajili ya kuonana zaidi na wanasimba, kutambuana zaidi na wanasimba, na tuzungumze kuhusiana na Simba yetu. Kwa hiyo asanteni sana viongozi, pamoja na kwamba ilikuwa ni ombi la muda mfupi, lakini nimepambana kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa na wanasimba wa Singida hawajatuangusha, wamekuja kwa wingi wao, wamekuja kuifata Simba yao. Ndugu zangu wanasingida, kabla ya kwanza kuizungumzia timu yetu, kwanza tuzungumze yale ambayo yanayohusu Singida. Wanasimba wa Singida mnafanya kazi kubwa sana. Msimu uliopita kwenye Simba Day niliona shughuli nyingi za kijamii zikifanyika katika eneo hili la Singida. Niwapongeze viongozi kwa kuwa na uthubutu wa kuanzisha jambo hilo na kulisimamia na kulifanya kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu sana. Niwaombe tuendelee kuwa na moyo huo huo kila kwenye msimu wa Simba Day. Hakikisheni mnakuwa na nyinyi huku mna shughuli mbalimbali za kijamii. Kama kuna kituo cha watoto yatima, kama kuna hospitali, kama kuna chochote kile, nendeni mkafanye shughuli ya kijamii hapo kwa ajili ya kuhuisha Simba Sports Club. Mnapofanya hivyo, mnatengeneza mapenzi kwa watu wengine. Hata kama uchumi utakuwa umekaa vibaya, nendeni sokoni mkafanye usafi, ili mradi muwe mmefanya shughuli kwa ajili ya kuitangaza Simba yenu. Mnapofanya hivyo, wengine wasiokuwa na timu wanahamasika na kushawishika na kuona kwamba hii ni taasisi bora ya kuifuata. Kwa hiyo hilo jambo msiliache, muendelee kulifanya mwaka hadi mwaka.
Sana tu.
Pamoja na kusema hayo, wanasimba wa Singida, nataka kuona matawi yenu yanakuwa na nguvu hapa Singida na yanakuwa na nguvu Tanzania nzima. Na ili matawi yenu yawe na nguvu, maana yake lazima muwe na shughuli mbalimbali mnazojishughulisha nazo. Kwa mfano, kama kuna mechi kubwa Dar es Salaam, tawi la Singida linafanya shughuli ya kuja Dar es Salaam Hivyo linafanya tawi lenu linakuwa hai, linafanya tawi lenu linakuwa maarufu. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda, kuna matawi yanapita hapa kutoka Mwanza, tawi la Igoma, asante kwa kunikumbusha. Tawi la Igoma linapita hapa linakwenda. Tawi la Simba Rock City Fans linatoka Mwanza linapita hapa Singida linakwenda. Matawi yote haya mimi nimeyajua na wanasimba wengine wameyajua kwa sababu wanajitokeza kwenye matukio makubwa ya Simba Sports Club. Kwa nanyi Singida mnapaswa kuyatengeneza matawi yenu kuwa matawi yenye nguvu. Yaani tukisema tawi la Kindai inajulikana hilo tawi linatoka Simba, linatoka Singida. Sasa hamwezi kuwa na tawi lenye nguvu kama mmejifungia tu hapa Singida, hamtoki kwenda kuchangamana na wanasimba wenzenu. Kwa hiyo mwenyekiti, ulichukua hili kuhakikisha kwamba mnayahuisha matawi yenu yanafanya shughuli za kisimba. Kuna mechi ya Simba sijui Mwanza, mnafunga safari hapa mnakwenda. Kama kutoa tawi moja moja nguvu inaweza kuwa ndogo, mnaweza mkatoa nguvu ya mkoa, mkasema Simba Singida tunakwenda Dar es Salaam kuiona mechi yetu, na tunawasiliana na mimi nafanya kazi ya kutangaza kwamba wanasimba kutoka Singida wanakuja kwa ajili ya kuisapoti Simba yao. Tunashuhudia matawi mengi. Mimi nafahamu matawi mengi sana ya Simba kwa sababu namna ambavyo wanajitoa kwenye shughuli mbalimbali, namna ambavyo wanakuja kwenye mechi mbalimbali za Dar es Salaam na mechi nyingine za mikoani. Kwa mfano Simba inacheza Dodoma, nyinyi hapa ndio karibu zaidi na Dodoma, mnafunga safari kwa maana ya Simba Singida, mnafunga safari mnakuja Dodoma kuja kuishangilia Simba yenu. Simba inacheza Tabora, nyie ndio karibu zaidi hapa, mnafunga safari mnakuja kuishangilia Simba yenu. Shughuli kama hizo zinafanya matawi yenu kuwa na nguvu, zinafanya matawi yenu kuwa maarufu. Leo kila mmoja anaifahamu wekundu wa Terminal. Hawa hawajakuwa maarufu kwa sababu tu ya jina, wamekuwa maarufu kwa sababu shughuli mbalimbali wanazifanya zinazohusiana na Simba Sports Club. Kila mmoja anaifahamu tawi la Mpira Pesa Magomeni. Tunayafahamu matawi haya sio kwa sababu yako Dar es Salaam, tunafahamu kwa sababu yanafanya kazi za kujitoa kwa ajili ya Simba yao. Tunaifahamu tawi la wekundu wa boda Tunduma ni kwa sababu kila mechi wanakuja kuishangilia Simba yao. Kwa hiyo mwenyekiti, katibu, Mama Diana, Anti Bora, hakikisheni mnafanya shughuli hiyo. Nyie mnawezekana kwa sababu ya umri msiweze kujitoa, lakini ninyi mkasimamia mchakato mzima, wanachama, mashabiki wakachanga fedha zao, mkakodi gari, wakaenda Dar es Salaam, wakaona mechi, wakarudi. Mambo haya yanafanya matawi kuwa na nguvu, yanafanya matawi kuwa na mshikamano, yanafanya matawi kuwa na mapenzi, sababu mnaposafiri mnatengeneza umoja na mshikamano baina yetu. Kwa hiyo wanasimba wa Singida, msilale, msikae tu Singida hapa. Umeshalima alizeti yako, mpunga uko sawa sawa, tukutane Benjamin Mkapa kunapokuwa kuna matukio makubwa ya kitaifa. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, tupo hapa Singida kwa jambo moja linalohusu mchezo wetu dhidi ya Ihefu. Kwanza lazima tutambue ya kwamba huu ni mchezo mgumu sana tunakwenda kucheza. Kila mmoja anafahamu mafungamano alionayo Ihefu. Maana yake ni kwamba hii ni mechi ngumu hasa hasa tunakwenda kucheza. Ndani ya wiki hizi mbili tunacheza na timu mbili kwenye kila mechi. Kwa hiyo lazima sisi wanasimba tujikaze kweli kweli kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Wiki moja nyuma hatujakuwa na matokeo mazuri katika mechi zetu. Tumeondolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly, lakini vile vile tumeondolewa kwenye kombe la shirikisho la CRDB Bank. Ni matokeo ambayo yanaumiza kweli kweli, Lakini sisi kama wakomavu wa mpira, sisi kama Simba Sports Club, hatuna budi kuyabeba matokeo hayo na kuganga yajayo. Hatuwezi kwa namna yeyote ile, hata tukaandamana tukalia machozi ya kujaza ziwa Singidani, hakuna kitakachobadilika. Kitakachobadilika kwetu ni kuamka na kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo iliyobakia. Tanzania kuna mataji makubwa matatu. La kwanza ni kombe, la kwanza ni ngao ya hisani. Ya pili ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na tatu ni kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Ngao ya hisani tumechukua Simba Sports pale Tanga. Kombe la shirikisho la benki ya CRDB tumetolewa. Imebaki ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kama wanasimba wa Singida na wanasimba wa kila eneo, tukisimama imara, tukisimama thabiti, tukapambana iwavyo, tukichukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC, tafsiri yake ni kwamba katika mataji matatu ya Tanzania, Simba Sports Club tutakuwa tumechukua mataji mawili. Huko ni kufeli ama kufaulu? Sasa hatuwezi kufaulu kama tusiposhikamana wanasimba. Hatuwezi kufaulu kama tutatumia muda mwingi kuendelea kujilaumu, kuendelea kutafuta mchawi, kuendelea kutafuta tumekosea wapi. Tutaweza kufaulu wanasimba kama kila mwanasimba kuanzia sasa, kwa silaha aliyokuwa nayo mwanasimba, tukapambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC na tunachukua ubingwa. Na ndugu zangu wana Singida, niwaambie, nafasi ya ubingwa bado iko wazi. Tumebakiwa na michezo 11. Tumepitwa alama 4 na anayeongoza ligi. Tafsiri yake ni kwamba tukiweza kutumia vizuri michezo 11 iliyobaki, Simba Sports Club tunayo nafasi ya kuchukua ubingwa wa Tanzania. Katika pointi 4 ambazo tumepitwa, tuna mchezo mmoja dhidi ya mpinzani wetu. Maana yake tukipata ushindi mbele yake tarehe 20, gap linabaki pointi 1. Gap likibaki pointi 1, tumesaliwa na michezo 9 hapo. Chochote kinaweza kutokana chini ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, tunakiri ya kwamba tumetolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika, lakini tumetolewa na nani? Hili ndio jambo la msingi kweli kweli. Tumetolewa na bingwa wa bingwa mtetezi Al Ahly. Tulipambana kuhakikisha kwamba tunavuka kiunzi cha robo finali, lakini ubora wa mpinzani wetu umeweza kutuzidi na yeye amekwenda nusu finali. Wapo ambao wanazungumza mengi ya kwamba tumefeli, tumefeli, tumefeli. Ndugu zangu, robo finali haijawahi kuwa hatua ya kufeli. Tena unazungumzia robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Hii ni robo finali yetu ya 5 ya michuano ya CAF na ni robo finali ya 4 ya ligi ya mabingwa Afrika. Ndugu zanguni, ni kazi kubwa imefanyika kuifikisha Simba hapo. Wapo watu ambao wanasema maneno mengi sana ya kwamba tumefeli, tumefeli, tumefeli. Lakini acha niwape mfano mdogo. Kuweza kumaintain kucheza robo finali ndani ya miaka 4 sio jambo jepesi hata kidogo. Tulicheza robo finali ya kwanza na TP Mazembe, kila mmoja nakumbuka. Baada hapo TP Mazembe akapotea, amekuja kurudi mwaka huu. Baada ya miaka 4 TP Mazembe ndio amekuja kurudi tena kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Tukacheza robo finali ya pili na Kaizer Chiefs. Baada ya hapo Kaizer hajaonekana tena kwenye michuano ya CAF. Yaani ameshindwa hata kucheza hatua ya makundi. Ngoma imekuwa ngumu kwake. Wakati Kaizer anashindwa hata kucheza hatua ya makundi, Simba tunakwenda kucheza robo finali nyingine. Tumecheza robo finali na Orlando. Baada hapo Orlando mwendo kaumaliza.
hajarudi tena kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumecheza robo finali msimu uliopita na Wydad Casablanca. Wydad Casablanca ameshindwa kutoboa mwaka huu kwenda robo finali. Kwa hiyo timu nne ambazo tumecheza nazo robo finali zote zimeshindwa kuwa na mwendelezo mzuri wa kufika robo finali, na mara zote hizo Simba Sports Club tumeweza kutoboa na kufika hatua ya robo finali. Kwanza lazima tujipongeze ya kwamba tumekuwa na mwendelezo mzuri. Timu yetu haiwi na panda shuka kama maji ya ziwa Kindai, leo yapo kesho yamekauka. Yaani timu yetu imekuwa na mwendelezo mzuri, kila mwaka tuna uwezo wa kupambana na kufika hatua ya robo finali. Hili ni jambo la kwanza ambalo wanasimba tunapaswa kujivunia. Nguvu kubwa inatumika ya kuwaaminisha wanasimba ya kwamba hakuna kilichofanyika. Nguvu kubwa inaaminisha wanasimba kwamba robo finali ni hatua ya kufeli. Sisi na ambaye ameshindwa kabisa kufika robo finali, nani amefeli? Kwa hiyo kazi kubwa inafanyika kutaka kuwaaminisha wanasimba kwamba hakuna kazi yoyote ambayo viongozi wameifanya. Na kwa bahati mbaya sana wapo mashabiki ambao wanaamini hakuna kazi ambayo imefanyika. Ndugu zanguni, kufika robo finali miaka mitano mfululizo sio jambo jepesi hata kidogo. Ni kazi kubwa imefanyika na kazi kubwa inaendelea kufanyika. Lakini hatuwezi kuendelea kujivunia kichaka cha kucheza robo finali kama Simba Sports Club na ukubwa ambao tunautaka, lazima tutafute dawa ya kutoka kwenye robo finali kwenda kwenye nusu finali, lakini haiwezi kuwa kwa haraka namna hiyo. Mchakato wa maendeleo unahitaji muda, na muda tunao wa kuendelea kujifunza, kuendelea kukosea na kuendelea kupatia, na hatimaye tuje tufikie malengo ambayo tunayokusudia. Hapa Tanzania kila mtu anayezungumzia Mamelodi kuwa ni timu tishio, ni timu nzuri. Mamelodi amechukua ubingwa wa Afrika mwaka 2016. Baada ya hapo Mamelodi safari yake kutoka 2016 mpaka hii 2024, takriban miaka 9 hapa amekuwa akiishia robo finali. Sisi na yeye hatuna tofauti hata moja. Ni mwaka huu kwa sababu alicheza na Kibonde kwenye robo finali ndio ametoboa, amekwenda nusu finali. Kama angekutana na mwanaume mwenzie kwenye robo finali angeishia hapo kama anavyoishia miaka mingine huko nyuma. Kwa hiyo ndugu zanguni, viongozi wanafanya kazi kubwa, lakini wapo watu ambao wanafanya kazi kubwa vile vile kuendelea kuwaaminisha wanasimba ya kwamba viongozi wamefeli, hakuna kazi iliyofanyika. Ndugu zanguni, niwahakikishie viongozi wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba Simba hii inakuwa na mafanikio. Lakini haya sio mafanikio ambayo wanasimba tunapaswa kujivunia, na sio wanasimba sio mafanikio ambayo wanasimba tunapaswa kujivunia. Tunataka mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu malengo yetu sisi Simba Sports Club ni kuwa timu namba 1 barani Afrika. Sasa hatuwezi kuwa timu namba 1 barani Afrika kama tutakubali kila mwaka kuishia hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa kama uongozi, kuanzia kwenye level ya uwekezaji kuja kwenye bodi ya kurugenzi, kwenye management, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kubwa kuitoa Simba yetu hapa kwenye mkwamo wa robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo hakuna kiongozi anayelala, hakuna kiongozi aliyelala. Tunapambana kuhakikisha kwamba tunatimiza lengo hilo la kuitoa Simba hapa kwenye robo finali kwenda hatua kubwa zaidi. Sasa hivi ninapozungumza nanyi, Simba Sports Club ni timu ya 5 kwa ubora barani Afrika. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na viongozi. Sasa tuna kazi ya kuitoa nafasi ya 5 kuipeleka nafasi za juu zaidi, na hayo ndiyo mafanikio ambayo sisi wanasimba tunayakusudia, na hayo ndiyo mafanikio ambayo wanasimba tunayataka, na biidhnillah Mafanikio hayo wanasimba tutayapata. Tumetolewa kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Inapozungumzwa ni kama tumefanya kitu cha ajabu sana. Ukweli ni kwamba kwenye mpira wa miguu unaweza ukapata nyakati kama hizi za kufungwa na timu ndogo. Simba Sports Club tukiwa timu bora sana, timu tishio kweli kweli, tuwahi kufungwa na hawa hawa Mashujaa, tena Benjamin Mkapa mabao 3-2. Simba Sports Club tukiwa timu bora kweli kweli, tumewahi kufungwa na Green Warriors ikiwa ligi daraja la kwanza, tukaondolewa kwenye mashindano haya haya ya benki ya CRDB. Kwa hiyo kwenye football haya ni mambo ya kawaida mno. Yanapotokea unajifunza na kuangalia ni kwa namna gani wakati mwingine hayatokei tena. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, msikae vichwa chini mkaanza tumetolewa na Mashujaa, tumetolewa na Mashujaa, itakuwaje? Hii ni kawaida kwenye mpira wa miguu, japo si kawaida ya kuizoea, lakini kwenye mpira wa miguu nyakati kama hizi huwa zinatokea mara moja baada ya miaka 5. Tangu tumetolewa 2019 na Mashujaa, imepita miaka 5, hatujawahi kutolewa tena kwenye hatua kama hizi. Kwa hiyo kwenye football kuna nyakati unaanguka kidogo na timu ndogo inanufaika dhidi ya wewe. Kwa hiyo si swala la kuanza kusononeka wanasimba, kuanza kuumiza vichwa wanasimba, ni mambo ya kawaida mno. Na ikitokea mtu akakuzodoa ni kwa sababu ya uelewa wake wa mpira wa miguu ni mdogo. Haya ni mambo ya kawaida mno. Yasisimizi kuua tembo huwa yanatokea mara moja moja katika maisha. Yasiwatie unyonge mkaanza kudhani ya kwamba tuna timu mbovu, tuna timu imejifia. Haya ni mambo ya kawaida. Simba Sports Club itabaki kuwa ni timu kubwa, ni timu bora mbele ya Mashujaa. Pamoja na kwamba ametufunga, lakini sisi tunabaki kuwa ni timu kubwa, ni timu bora nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hakuna tulichopoteza, tumetolewa, tumekubali, tunaangalia tumekosea wapi, tunaganga yajayo. Lakini ndugu zanguni, ziko sababu nyingi za kutufanya tutolewe katika mchezo ule, lakini moja kubwa ni sababu ya uchovu. Tumekwenda kucheza mechi ile tukiwa tumefanya mazoezi mara moja pekee. Tumecheza mechi tarehe 4 pale Misri, tarehe 6 tukaanza safari tukafika Dar es Salaam tarehe 8, tarehe 8 tukaunga safari ya kwenda Kigoma, tukafanya mazoezi jioni, tarehe 9 unaingia uwanjani kucheza mechi. Usitegemee wachezaji kuwa na ubora ule ule, usitegemee wachezaji wakakupa kiwango kile kile. Kwa hiyo kilichotokea pale Kigoma ni kutokana na uchovu mkubwa ambao wachezaji wetu walikuwa nao, lakini hayo yameshapita. Sasa tunaganga yajayo. Hapa wengi wenu ni wafanyabiashara na wengine wakulima. Kama wewe ni mkulima wa vitunguu, umeenda umelima vitunguu, umekuja kuvuna, haujapata kitu, unabaki hapo hapo shambani unajilaumu, ama unaanza kuandaa shamba kwa ajili ya msimu ujao? Jibu lake ni kwamba unaanza kuandaa shamba kwa ajili ya msimu ujao. Kwa sisi hatuna muda wa kujilaumu, hatuna muda wa kupoteza, tunaanza kuiandaa Simba kwa ajili ya msimu ujao. Ndugu zanguni, kesho tarehe 10 na ngapi? Tarehe 13 tuna mchezo dhidi ya IHEF. Hii ni mechi ngumu kweli kweli. Mechi hii tukipata matokeo chanya tunakuwa tumejiweka kwenye ramani nzuri haswa. Mechi hii tukipata matokeo mazuri tunatengeneza imani, tunatengeneza ujasiri kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 20 dhidi ya mtani wetu. Kwa hiyo ni lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho insha Allah, ili kutengeneza morali kuelekea katika mchezo wa tarehe 20. Michezo hii miwili, wana Simba, piga ua galagaza, ni lazima tupate ushindi kama tunataka ubingwa msimu huu.
Ubingwa wa Simba msimu huu kwenye ligi kuu ya NBC umeshikiliwa na michezo hii miwili. Twendeni tukapambane wana Simba, tukapata ushindi katika michezo hii miwili, na inawezekana kwa sababu sisi tuna timu bora sana, kwa sababu sisi tuna timu nzuri sana, sisi tuna wachezaji wenye hadhi na quality ya juu mno. Twendeni wana Simba tukapambane, tuchukue alama 6 katika michezo hii miwili. Inawezekana sana tukiunganisha nguvu wana Simba. Inawezekana sana kama kila mmoja akaacha kulalamika. Inawezekana sana kama kila mmoja ataacha kumshtumu mwenzie. Inawezekana sana kama kila mmoja ataingia vitani kwa ajili ya kwenda kuipambania Simba yake. Ndugu zangu wana Simba, kila mwenye silaha aitumie, tuchukue alama 6 katika michezo hii miwili. Silaha ya kwanza ni kila mwanasimba kuja uwanjani kesho katika mchezo dhidi ya Ihefu. Sisi tunaamini ya kwamba tuna mashabiki wengi, na ili tupate matokeo chanya lazima mashabiki wetu wengi waje uwanjani. Ukisha kuja uwanjani, shabiki wa Simba, unawaambia wachezaji ya kwamba tuna imani na ninyi, endeleeni kupambana. Kwa nature ya Simba Sports Club, tunapoingia uwanjani tunakuta watu wachache, tayari unawanyong'onyeza mashabiki wetu, unawanyong'onyeza wachezaji wetu ambao wanaona da, tayari wanasimba wamekata tamaa. Hata sisi wanasimba wa Singida tuwe mfano, twende tukawaoneshe wachezaji wetu ya kwamba tuna imani na wao, tuna imani na wao, wana nafasi ya kuipigania Simba. Na ili kuwaonesha hivyo, wanasimba wote wa Singida, kesho tukutane uwanja wa CCM hapo Liti, twende tukampelekee moto mtoto mdogo Ihefu. Imani yangu inanieleza ya kwamba mchezo wa kesho tunakwenda kupata matokeo mazuri insha Allah. Lakini njia pekee ya kutuwezesha kupata matokeo haya mazuri ni wanasimba kushikamana, ni wanasimba kuja kwa wingi uwanjani, ni wanasimba kupambana kweli kweli. Mama Chilolo, usilale, hakikisha Simba Sports Club tunapata ushindi siku ya kesho. Ndugu zangu wana Singida, hii Simba sio ya mtu mmoja. Hii Simba ni ya kila mtu. Yaani wewe uliyesimama hapo ama kukaa kwenye kiti, tambua ya kwamba wewe ndo mwenye hii Simba. Hawa wengine wanaoonekana huku juu wameshika dhamana tu, kwa sababu wote hatuwezi kuongoza kitu kimoja. Lazima kuwe na kiongozi, lakini huyo kiongozi anaongoza kwa matakwa yetu sisi, anaongoza taasisi yetu sisi, anaongoza kwa minajili tunayotaka sisi. Kwa hiyo jukumu la kuisaidia Simba Sports Club kupata mafanikio ni jukumu la kila mwana Simba. Kwa hiyo wewe usijiweke kando ukasubiri kuanza kulaumu, ukasubiri kuanza kushtumu na kutukana. Pambana sasa kuisaidia Simba. Simba ikipata matokeo mabaya hapa Singida, anayechekwa na kuzomewa ni wewe mkazi wa Singida unayepita hapa. Wa Dar es Salaam watazomewa na wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe mwana Simba wa hapa Singida, pambana Simba yako hapo Singida ipate ushindi, na inawezekana hilo. Ndugu zangu, imebuka utamaduni mpya wa kisasa zaidi wa watu kutukana viongozi, watu kushtumu viongozi, watu kudhihaki viongozi. Wana haki ya msingi ya kuzungumza na kutoa maoni, na hata katiba ya nchi inaruhusu kila mtu kutoa maoni kadri anavyotaka, lakini ipo misingi ya kitaasisi. Mama Chilolo ni CCM mzuri, hata kama kuna vitu havimpendezi ndani ya CCM hawezi kutoka kaanza mwenyekiti. Ziko taratibu atazifuata za kufikisha malalamiko yake.
Kwa sababu unapotoka hadharani na kuanza kutukana viongozi wako, kaa ukijua kwamba unajitukana wewe mwenyewe na unatukana na viongozi wako, kwa sababu mpinzani unayempa faida apendi viongozi wako na akupendi na wewe. Kwa hata kama utazungumza kutukana viongozi kiasi gani, yule atakaye kushabikia sio kama anakushabikia na kupenda, anakushabikia uendelee kutukana ili wewe na kiongozi wako wote muonekane wahovyo. Ndugu zangu wana Simba, lazima tuwe na staha, lazima tuwe na mfumo mzuri wa kutoa maoni. Kila mmoja anaumizwa na matokeo tunayoyapata. Hatujala hili vizuri wana Simba baada ya kile ambacho kimetokea Kigoma. Kila mtu anaumia. Unakwenda kuswali swala hili unawaza nimefungwaje, nimefungwaje, sijui umeelewa eh? Kila mtu anaumia. Isitokee wewe ukajifanya ndio una maumivu zaidi kuliko wanasimba wote na kwenda kutukana watu katika vyombo vya habari. Wote tunaumia, wote tunaumizwa na wote hatupendezwi na timu yetu kufungwa. Lakini hebu imagine wanasimba wote hapa ambao mko hapa, kila mmoja akaanza kutukana viongozi, kila mmoja akaanza kushutumu viongozi, hii Simba itakuwa ya aina gani? Lakini wakati wewe unapambana kushutumu viongozi wako, wapinzani wako wanafurahia kwa sababu mnajivua nguo wenyewe. Ndugu zangu wana Simba, nimesema hili nizungumze hapa. Hatukatazi watu kutoa maoni. Kila mtu ana haki ya msingi ya kutoa maoni, lakini je, maoni unaoyatoa ni maoni jengefu? Maoni unaoyatoa tukisema tuyachukue, je, yatakwenda kuisaidia Simba Sports Club ama yatakwenda kuibomoa? Vita ni kubwa ndugu zangu, na kwa sasa tunapaswa kuwa makini zaidi, kwa sababu tuna chui wengi ambao wamejivisha ngozi ya kondoo. Tunawaona kama wenzetu, wanazungumza kama sisi, wanavaa nguo kama sisi, lakini ni mapandikizi ambayo yana ajenda yao ya kutuvuruga. Kitu kidogo Simba Sports Club akikosea, ambayo ni kawaida mno kwenye maisha ya mpira wa miguu, wanakivalia njuga kuhakikisha kwamba mtafaruku unakosea unatokea ndani ya taasisi yetu. Tunakubali tumefungwa na Mashujaa, lakini si mara ya kwanza Simba Sports Club kufungwa na kuondolewa kwenye hatua kama hiyo. Lakini hawa watu ambao ni mapandikizi wanaibeba hiyo kama ajenda na kuanza kuinadi mitaani na kuanza kuipapatikia. Lengo lao ni kuitoa Simba katika mstari wake, lengo lao ni kuisambaratisha Simba Sports Club. Sasa sisi wana Simba wenye akili tuna jukumu la kusimama imara na Simba yetu. Mwambie tu sawa, tumefungwa, lakini maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndugu zanguni, maisha ya mpira hayana mwisho. Utafungwa leo, unaamka, unakwenda unashinda kesho. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunakuwa na matokeo chanya. Kwenye kumalizia, ndugu zanguni wana Simba, timu yetu kwa kipindi cha miaka miwili mitatu haijakuwa na matokeo mazuri. Tunaposema matokeo mazuri, maana yake ni kuchukua ubingwa, na kila mwana Simba ndoto yake ni kuiona Simba yake inachukua ubingwa. Kwa hiyo timu inapokuwa haichukui ubingwa, mwana Simba anaumia. Kwa hiyo ndani ya hii miaka miwili hatujaweza kutimiza malengo ya kuchukua ubingwa. Inatuumiza sisi kama viongozi na inatuumiza sisi kama Simba Sports Club. Tumepambana kuhakikisha kwamba mwaka huu tunaweza kutimiza ndoto hiyo, na uzuri ni kwamba nafasi bado ipo wazi kwa ajili ya kwenda kuipigania. Lakini kuanzia msimu ujao insha Allah, yapo mabadiliko makubwa ambayo yatafanyika ya kiutendaji ili kuweza kutengeneza timu imara. Hakuna kiongozi anayemsajili mchezaji mbovu, lazima hilo liwe wazi. Kila mchezaji anayesajiliwa anasajiliwa mchezaji mzuri, huko alikotoka amefanya kazi nzuri, imemridhisha kila mtu, anakuja kwenye timu yako.
Bahati mbaya sana ni kwamba anapokuja kwenye timu yako anashindwa kucope mazingira, anashindwa kuendana na ushindani na hatimaye anaonekana ni mchezaji aliyefeli. Na hii sio kwa Simba peke yake, hii ni kwa dunia nzima, hii ni kwa mpira wa ulimwengu mzima. Unaweza ukasajili wachezaji watano ambao walikuwa bora walikotoka, wakija hapa ni mmoja tu akaweza kukuruka na kukupa kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo waliosema usajili ni kamari walikuwa na maana kubwa kwamba kuna kupata na kuna kukosa. Kwa hiyo asitokee mtu akaanza kulaumia kwamba mnasajili wachezaji wabovu. Hawa wachezaji wakati tunawasajili, kila mwanasimba aliridhika ya kwamba ni wachezaji wazuri, lakini bahati mbaya baada ya kuja katika mpira wetu, baada ya kuja katika ligi yetu, shughuli imekuwa ngumu na hatimaye ameshindwa kuperform. Kwa hiyo ndugu zanguni, nia ya viongozi ni njema na nzuri, kusajili wachezaji wazuri, lakini bahati mbaya akishaletwa hapa mambo yanakuwa magumu, na mambo yakiwa magumu kwake, mnachokifanya ni kuachana naye na kutafuta mwingine aje kuifanya kazi ambayo mnaitaka. Na kwenye kufeli usajili, sio Simba peke yake ambayo inapata hiyo tabu, ni vilabu vyote duniani na vilabu vingine vyote vya Tanzania vinasajili na wachezaji wanashindwa kuperform. Kuna klabu hapa ilisajili mchezaji akawa anaishia kufanya mazoezi tu, hata mechi moja kucheza. Kwa hiyo haya ni masuala ya kawaida. Kwa hiyo msiingie unyonge kwamba tunasajili wachezaji wa aina gani, wa aina gani, wa aina gani. Tunasajili wachezaji wazuri, lakini wakifika hapa mambo yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo kuanzia msimu ujao insha Allah tumekusudia kufanya mabadiliko makubwa kiutendaji ili kuhakikisha kwamba kwenye usajili hatufeli pakubwa. Yaani tukisajili wachezaji sita, basi wanne kati ya hao sita wawe moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo hilo niwahakikishie na niwaahidi wanasimba wa Singida linakwenda kufanyika kwa 100%. Tuaminini, tunaifanya kazi yenu. Tunachotaka kufanya ni kwamba yaliyojitokeza yasijitokeze tena. Tunajifanyia tathmini, tumekosea wapi, turekebishe wapi ili tuwe na mwenendo mzuri. Na kazi hiyo tayari imeshaanza kufanyika. Wakati ligi inaendelea, tathmini inafanyika, mapambano yanaendelea kama kawaida. Lakini wakati hayo yote yanaendelea, tukumbuke kwamba ligi bado mbichi, tuna kazi kubwa ya kuendelea kuipigania Simba yetu. Kwa hiyo tuache viongozi waendelee kujiboresha huko na kuja kufanya mabadiliko makubwa. Sisi mashabiki tuendelee na wajibu na jukumu letu la kuendelea kuipigania Simba yetu mpaka tone la mwisho, mpaka mwisho wa msimu. Na mimi nina imani kubwa nafasi ya ubingwa bado tunayo. Twendeni wana Simba, twende tukapambane. Kwenye kumalizia, nizungumze kidogo kuhusiana na mchakato mzima wa mabadiliko ndani ya klabu yetu, lakini vile vile mchakato wa watu kupata kadi za wanachama za Simba Sports Club. Hapa nina imani wengi hatuna kadi za wanachama. Mchakato wa kupata kadi za wanachama ulisimamishwa kwa sababu ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji ndani ya klabu yetu. Nyote mnafahamu ya kwamba tulikuwa tuna mfumo wa mabadiliko kutoka mfumo uliokuwepo zamani kwenda kwenye mfumo wa kisasa ambapo una mwekezaji. Na uzuri ni kwamba ninyi Singida ndio mmetoa mwekezaji wa kwanza wa Simba Sports Club, Mohamed Dewji. Sasa mkutano mkuu uliofanyika Januari mwaka huu ukatangaza kwamba mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba Sports Club unaelekea ukingoni. Na mchakato unapoelekea ukingoni, maana yake ni kwamba mchakato wa kudahili wanachama wapya utafunguliwa rasmi hivi punde. Katiba tayari imeshapitishwa na wanachama na katiba inakwenda kusajiliwa BMT pamoja na TFF.
Katiba ikisharejea kutoka katika taasisi hizo, manake ni kwamba mtatangaziwa wanachama wote wanahitaji, wanasimba wote wanaohitaji kujisajili kwenye wanachama watapewa utaratibu ni kwa namna gani wanaweza kujisajili na kuwa wanachama halali wa Simba Sports Club. Lakini vile vile mfumo wa mabadiliko ndani ya klabu yetu nao umefikia ukingoni. Tunasubiri baraka kutoka Rita, baraka kutoka BMT. Wakisha turejeshea, maana yake ni kwamba rasmi mchakato huo utakuwa umekamilika na Mohamed Dewji atakuwa ndio mwekezaji rasmi wa Simba Sports Club mwenye hisa 49. Zitabaki hisa 51 ambazo hizo ni zetu sisi wanachama, kila mmoja atanunua hisa yake kwa ajili ya maendeleo ya Simba Sports Club. Na hili sio jambo la muda mrefu, mchakato uko mwishoni kabisa. Tutakapofungua mchakato wa kusajili wanachama, ni waombe wana Singida mjiandikishe kwa wingi na kuchukua kadi za wanachama. Kwanza uwe mwanachama halali na mwanachama rasmi wa Simba Sports Club, lakini pili utoe mchango wako na wewe wa kuisaidia Simba. Sisi ndiyo wenye Simba, sisi ndiyo wenye hisa nyingi. Simba inatutegemea sisi wana Simba. Kwa hiyo mchakato ukishafunguliwa, hakikisha mwenyekiti, katibu, mnashawishi wanachama wengi wa Singida wanajiandikisha na wanakuwa wanachama rasmi wa timu yao, na mtaweza kufungua matawi mengi mwezavyo, na mimi niko pale. Kama mmeshachukua kadi zenu, mkinialika kuja kufungua tawi, mwenyekiti, katibu, nitakuja kwa ajili ya shughuli hiyo ya kufungua tawi la Simba Singida. Kwa hiyo wengi mnaulizia napataje kadi, napataje kadi? Kwa hiyo muda si mrefu mchakato utatangazwa. Lakini mwenyekiti, isiishie kuwa Simba ya hapa Singida pekee. Nendeni mpaka vijijini huko, kuna wanasimba wengi ambao hawafahamu utaratibu wa kuwa wanachama. Kwa hiyo mfike huko muambie namna gani wanakuwa wanachama na wenyewe wawe wanachama kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu ni wanasimba, asanteni sana kwa kunisikiliza. Lakini niwaahidi kitu kimoja kwamba mazuri ndani ya Simba Sports Club yanakuja. Huu ukame ambao umepita ndani ya misimu miwili, niwahakikishie tu unakwenda kumalizika rasmi. Marekebisho na maboresho ambayo tunakusudia kuyafanya kama uongozi ni makubwa, ambayo yataleta tija kubwa ndani ya timu yetu. Lakini kwa sasa ni waombe wanasimba, msikae kinyonge, tembeeni kifua mbele, kwa sababu sisi tuna timu bora sana, sisi tuna timu nzuri sana, na sisi tuna timu yenye thamani kweli kweli. Thamani tuliyokuwa nayo Simba Sports Club, heshima tuliyokuwa nayo Simba Sports Club, na hadhi tuliyokuwa nayo Simba Sports Club, vilabu vyote vya Tanzania 15 vikijijumlisha na kujichanganya hawafikii hata theluthi ya thamani na hadhi tuliyokuwa nayo Simba Sports Club.
Waue sana tu.
Kwa hiyo usikae kinyonge mwana Simba, usikubali kuzodolewa na mtu ambaye ndio kwanza ana robo fainali yake ya kwanza tangu amezaliwa. Lazima ujioneshe kwamba wewe ni timu kubwa, na haya yanayotokea ni matokeo ya kawaida mno kwenye mpira. Muhimu ni kujifunza kutokana na makosa na kuamka kuanza kurejesha makali yetu. Kwa hiyo mwana Simba, huna sababu ya kukaa kinyonge. Hakuna ambaye anafikia ubora wetu, hakuna ambaye anafikia thamani yetu, hakuna ambaye anafikia hadhi iliyokuwa nao Simba Sports Club. Na tunaposema hadhi ya Simba, hatuzungumzii Singida ama Tanzania, tunazungumzia Afrika nzima. Simba Sports Club tuna heshima kubwa, tuna hadhi kubwa, na ndio maana tuko nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Haya mengine unayoyasikia ni kelele za chura, haziwezi kutuzuia sisi Simba kunywa maji.
Ndugu zanguni, na muda wa kusali umefika, tusikilizie kidogo. Zangu tumalizie mkutano wetu. Nirejee tena kwa kuwashukuru kwa kuja na kunisikiliza, na naamini yale yote ambayo tumezungumza tutakwenda kuyafanyia kazi ipasavyo. Rai yangu mwana Simba, usikae kinyonge. Simba imetetereka kidogo na Simba haijaanguka kama ambavyo inazungumzwa na watu. Wapo watu ambao wanataka kutuaminisha kwamba hii ni Simba mbovu, haijawahi kutokea. Hii ni Simba ya ajabu, haijawahi kutokea. Hawa ni viongozi wa hovyo, hawajawahi kutokea. Hawa ni watu ambao kimsingi hawaitakii mema Simba yetu. Ni wakati sasa wa kuangalia unamsikiliza nani, unazungumza na nani. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana sana viongozi kwa kukubali ombi langu la kunikutanisha na wanasimba. Nami niseme tena asanteni sana wanasimba, tukutane CCM Liti kesho, twende tukampelekee moto mhamiaji Ihefu, au sio kwao. Tutakutana naye Liti kesho insha Allah. Watu wana Simba,